Yes, hi guys, how are you doing? Hope umeendelea vizuri. As for me, niko salama kukabiliana tu na hali na shida na kujikaza kisabuni. At least naona ni kama na play role ya mwanaume. Aki men out there, you respect them because what they usually go through. Sasa ndo na feel. And if you see a man out there mwenye bado ana stand firm with the family, haja give up, respect to that man. Because mimi saizi nasikia ku give up. I feel like I'm going to, saa zingine baadaye usiku nakujanga kwa hii rooftop naangalia, nasema should I just jump niende nikufe? But at the same time nafikiria Lucky anafaa agrow na the love of the mother, si ya baba peke yake, unaona? So ikifika to that point I think of my children, nasema hey, let me just try to kuvumilia. Nimevumilia mengi na si naendelea kuvumilia, and I trust God that everything is gonna be okay, everything is gonna be back to normal, na tutarudi tu maisha ya kawaida. Vitu most zina happen na reason, and inanipatia nguvu ya kuthank God daily kwa nini ananipitisha hizi mashida. So leo nilikuwa nimepigiwa na OCS, ati OCS, sister to OCS, na akaniambia she wants to come. Nilikuwa nimempea directions. Oh, hi.
Oh, hello.
Hello.
How are you?
I'm fine.
Uko sawa?
Mi niko sawa. Na wewe?
Sawa sawa. Niko fiti.
Karibu kiti.
Thank you.
Yeah, I was recording a video, but sija, let me just put for you.
Mm-hmm.
This one is for sound.
It's okay.
Yeah. Yeah, so how are you?
I'm fine, thank you.
Yeah, mi nimeshukuru sana umenipigia ndio ukaniambia unataka kuniona.
Mm-hmm.
Yeah, na karibu.
Mm-hmm.
Na yeah, mimi siishi huku but hii ndo location yenye tungepatana.
Okay.
Yeah, mi nakaa mbali kidogo na hapa, but so unajua nilikuwa hii area, so nikaomba tu mtu hapa nipe tu at least penye tunaweza kutana na wewe.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Yeah, but ndo huyu mimi and maybe unieleze sasa afresh who are you na tujuane, unaona?
Okay.
Yes.
Nice to see you. You look good.
Yeah, nice to meet you too. Thank you. You look good too.
Yeah.
You're beautiful.
Oh,
Sikuwa na expect kupatana na mtu kama wewe.
really?
Yeah, okay. Kulingana na venye umeongea kwa simu, I expected kamsichana kadogo.
Wow.
Yeah, sauti yako kwa simu iko.
I'm too young.
Yeah, you're too young. Your sound is young.
Oh, yeah.
But you look good by the way.
We thank God. Thank you.
Yeah.
So my name is Nedi.
Lady?
Yeah, venye nilikuwa nimekuelezea, mi ni sister yake na OCS.
Mm-hmm. Your sister to us, yes.
Yeah.
Yeah, and as for me, mi sijui ulitoa wapi namba yangu, but my name is Bella.
Mm-hmm. Okay.
Yeah, mi ni friend to Mary. Nilijuana tu na OCS hata wiki mbili zimeisha. Yeah, 2 weeks zimeisha after kumjua.
Mm-hmm. Okay.
So venye uliniambia ni sister OCS, OCS mgani? Bwana ya Mary, nikasema oh, yeah, I know that man.
Yeah.
Nilishaimuona but nilimuona once, sijaimuona tena.
Mm-hmm.
Yeah, so tumekuwa tu tuko tu tunang'ang'ana.
So talking of Mary, Mary, she's my sister-in-law.
Yes.
Ameolewa na OCS. OCS ni brother yangu.
Yeah, ulikuwa umenielezea hivyo ndio maana hata nikasema acha nijaribu kumsikiza, lakini nikasema juu niko huku mbali, acha tu nitafute mahali naweza tu nini tusikizane.
Mm-hmm.
Juu si ningesema ni tuende kwa nyumba. Kwa nyumba tena ni mbali.
Mm.
Yeah, so nikasema tu acha tu nikusikize.
Yeah, I know. Mm. Mm-hmm.
Na unajua wanasemanga ukatai nini? Wito.
Hawezi kataa wito.
Unakatanga hiyo kitu? Yeah, so niko acha nikuje nikusikize. Si vizuri pia to judge, yeah? Maybe you are on the good side na maybe your brother sijui venye kumeenda.
Okay.
Yeah, so what is the main agenda? Umetaka kuniona sana.
So first to know you, nilitoa namba yako kwa YouTube.
Or YouTube.
Yeah.
Oh, how did you come to get my YouTube?
Na how I come to know your YouTube? First, si umesema we ni rafiki ya Mary and Mary ni sister-in-law wangu.
Yeah. Tumejuana na Mary for like 3 months. Yeah.
Yeah, so Mary ni sister-in-law wangu. So Mary alinipea story kukuhusu pia nikakufollow.
Okay. Okay, before all these things happen.
Yeah, before all this thing happened.
Oh, okay, yeah.
And me knowing you as the friend to my sister-in-law, that's why nili reach out kwako.
Na umechelewa ku reach out basi, umechelewa.
Ndio hope si sana.
Of course ni sana.
Oh, Jesus.
Of course ni sana kwa sababu kutoka Mary and saizi unaona tuko pamoja, I guess you know what is happening.
Mm.
Yeah.
Yeah, so ni sana, umechelewa sana.
Ah, and I'm sorry for that. I apologize.
Unaeleweka.
But so nili communication niliona Mary hatupatani. That's why nili reach out hiyo namba yako ndio nijue Mary ako wapi na wako aje.
Okay, about communication ya Mary, that day venye saga ilitokea na nini, the husband alienda na phone na ID, ID ya Mary na ID ya kazi ya Mary.
My brother.
Alienda na hizo ID mbili na simu ya Mary. That's why Mary hapatikani.
And I don't know what happened between them because hao watu walikuwa wanapendana sana.
Mimi hata I came to know that Mary is married, yani ako na bwana that day because alitoka kunaitwaje kazi, alikuwa amechukua leave, akaniambia anataka kumsurprise. So the work that we do, we usually sanitize and maybe tell the people the truth and we reveal what is hidden. So it reached this point that we've gone to her house, the husband is not there. And after we tried to trick him so that he may come, he didn't show up. So Mary decided to track where to see where the husband is.
Okay.
The tracking, we tracked, we tracked, and finally it leaded us to his friend, Mary's friend's house.
Yeah.
So it was a building. So Mary said that I know this building, my friend lives in this building. So we just said, if your friend lives in here, let's just go direct to the doorstep of your friend.
Yeah.
So tumefika kwa doorstep ya the friend, we knocked, and the person, Mary was carrying the surprise.
Okay.
She was even ready to surprise him anywhere.
So she wanted to surprise my brother.
Yeah, she was really happy that day.
Okay. What's so romantic?
She was really happy that day. So after we went and knocked the door, to our surprise, the person who opened the door was your brother. So we tried to ask him, what are you doing here? Why are you opening the door? He said that, oh, there was some deliveries, I was delivering. So Mary was like, are you a delivery guy? He was, no, your friend just mauongo tu mingi.
Okay.
And finally we came, tukapiga simu ya the friend to make sure the friend is not in there. And finally the phone of the friend rang inside the house. So finally the friend was inside the toilet.
Okay.
So we went and grabbed the friend from the toilet, and it was chaos here, there, and yeah. And after wamevurugana kuvurugana, we sanitized your brother's phone. We found he was guilty of cheating with the friend. And after that, we found that he's planning something on his firstborn. He was planning,
Oh, so my brother hajai acha tabia.
I don't know kama ako na hizo tabia. He was planning to, I don't know if the process is successful because I've not yet gotten time to follow up on the issue, but I'm trying my best to fix myself. Like right now, unaona nilikuwa huku mbali, I was even fixing myself, nishughulikie, niko na issues mingi zina run kwa my mind.
Okay. I know.
So imefika that point tumepata your husband anataka kuuza testis za David, firstborn wake. And he planned to sell the testicles 45 million. And the 45 million already, he had planned on it. 20 million apatie Wamboi, who is the friend to Mary.
So you are talking about my brother wants to sell.
And yes.
Aish, okay.
So after we've realized that, he was now furious. No, Mary was like, I want my son, na nini, na nini. And then chaos there and there. And that time he aimed Mary's chest, but alisonga kidogo and the bullet ikaenda kwa upper arm.
Okay.
That's how, and wakatutishia, and for some time they left. Wakachukua simu ya Mary, ID na ID ya kazi, and he left. Since that day mi sijaimuona hivi na macho, even the friend sijaikutana na yeye na macho.
Na hujaiona Mary tena?
No, Mary sasa nilimshughulikia, there was just challenges.
Okay.
Tumeenda hosi nini nini, there's a time amekuwa attacked hospital, but again that story pia bado inafuatiliwa. I'm still alone. Nafaa nifuatilie story ya Mary. Nafaa ni make sure Mary ako safe. Nafaa ni make sure that David pia ako safe.
Ako safe.
Sijui kama ameshasafirishwa, I don't know. Hizo vitu zote nafaa nifuatilie, and I peke yangu ndo niko hapo. At least ningekuwa na mtu anafuatilia story huku kwingine, mwingine anafuatilia huku, ingekuwa something better.
I know.
Yeah, and now the mom now came. You know, Mary told me that the mom has pressure.
Yeah.
So I did not tell the mom directly that Mary was shot. Nilimwambia tu ameumia mkono. So the moment the mom came and akapata nilikuwa nimemdanganya ameumia mkono, instead of telling her she was shot, Alikuwa pia juu. Alianza tena kunigombanisha. So I have all this stress, bado zingine ndizo zinakuja zinaendelea. But finally and successfully, Mary alitolewa bullet.
Okay.
So what you're waiting right now, we had an appointment na daktari wa mfupa. The doctor needs to be paid again to come because kubembeleza, okay, hii Kenya najua everything is money.
Yeah.
Anafaa kuja mwangalie mfupa to know where the damage imefika and what actions to take. Bado hajakuja kumwona just because I'm lacking some funds. The mom amekuja tu venye yako.
I know.
Hajakuja na anything ama anything to support.
Mother to Mary, now our mother, our in-laws.
Mother to Mary. Yeah, hajakuja na anything to support. So everything is on me. Kukula kwake ni kwangu. Venye namweka, it's me. This burden is too, kama hata ni vizuri umekuja, maybe kama unipunguzie burden nyingine it will be good.
I'm so sorry for what you are passing through, but oh, you are a strong woman.
Yeah. I'm trying. I'm trying.
So even me niko na sijui kama ni bad news ama ni good news, na ndio ilikuwa inafanya natafuta Mary pia, juu sikuwa najua mbona Mary hapatikani, simu yake nikipiga haingii, na nataka kujua ako wapi, ndio nililink up na wewe nijue.
Okay. Mary right now ako recovery room, but kitu tu imekosa tu ni pesa ya hiyo daktari wa mfupa ndio akuje amuone.
Okay. So I'm sorry to say, but pia mimi nilipigiwa simu na nilipigiwa simu na unknown number, na hiyo simu nikipigiwa ilikuwa inatoka hospitali.
Hospitali penye Mary yako?
No, my brother.
Oh, hospital. Your brother is in hospital?
I think hiyo siku kukiwa na hiyo saga, my brother si umesema alitoroka na simu na akatoroka na kila kitu ya Mary, ID ya kazi.
Yeah, alitoroka na simu. Yeah, that day alienda.
So the friends wale mapolisi pia they were around na walijaribu kumfuata. Vile walijaribu kumfuata, alikuwa anaenda mbio sana, then they shoot him.
The same day ama ameshutwa, because there is this day bado there is this a friend of mine mwenye ananisaidia alikuja akaniambia bado hajampata, so ameshutiwa ni jana, juzi.
No, the brother venye alitoroka, kwanza alitoroka akaenda akahide kwa rafiki yake.
Yeah, OCS.
Yeah, kwa rafiki yake, si unajua kuna marafiki, rafiki na rafiki.
Okay. Yeah.
Na kumbe rafiki na rafiki, kuna yule alikuwa anamtafuta pia, amepewa hii kazi ya kumtafuta because shooting is always murder case.
Yeah.
Yeah, because you shoot to kill. Yeah, and that's why maybe hiyo saga ilifanyika hivyo, alikuwa anataka kuua nani? Kutoa Mary.
Yeah, for real alikuwa na aim the chest.
Yeah, so rafiki ya huyu brother yangu, rafiki yake yeye alikuwa amepewa kazi ya kutafuta nani?
OCS.
OCS, and OCS hakuwa anapatikana. So huyu rafiki OCS hakujua kama huyu naye ni rafiki ya yule mwenye ametumana.
Tumana.
That's why yeye alikuja tu kutembea venye nimekuja kutembea hapa kukuona, then naona okay, ametokea. Then my brother akatokea washroom, so huyu akawa like, this person ni yeye tunatafuta.
What?
Do you get it? So my brother already anajua anatafutwa. Juu huyu mwenye anaishi na yeye si ni yeye ako nje na anajua anatafutwa, si atamwambia juu ni rafiki yake, but huyu naye ajui kama yule rafiki yake ni yeye anatafuta huyu mwenye ako na yeye.
Oh.
Yeah. So ilikuwa hivyo, lakini my brother juu ni OCS na anajua hii maneno vizuri, alisense. Yeah, alisense.
Okay.
But mwenye anaishi na yeye hakuwa anajua.
Ehe.
So my brother tried to run because venye huyu alikuja akaona na akakuwa suspicious kiasi, alihave kuenda apeane ripoti. So akipeana ripoti akirudi, my brother saw it, saw them coming, akarukia kwa dirisha. Kuruka kwa dirisha akiwa anaenda mbio, then they shoot.
Walimshoot wapi?
Walimshoot hapa kwa mbavu.
Oh, so sahi yako
So venye tunaongea hivi, wewe hata unataka usaidizi, mimi naye nataka msaada kabisa.
amekufa. Sasa msaada gani?
My brother is dying.
Anakufa.
Like venye tunaongea, heri Mary yeye hayuko hosi. My brother
Mary ako hosi.
Ako hosi lakini hayuko ICU.
Eh. Okay, sasa.
Now we are talking about death. Yaani huyu mahali yako, hata nikipigiwa simu nilikuwa huko asubuhi around saa 3 before nikuja hapa, na wakati nilienda sikuamini kama ni my brother. I was shocked. I was totally shocked because anaboostiwa tu hata hiyo kupumua.
Kwa nini? Kwani bullet iliguza nini?
He's not. Iliharibu mbavu na ikapasua ile maji inakuanga ndani. So unaona iliharibu like haongei, kitu ya kwanza haongei na hapumui. Na kulingana pia alikuwa mtu ako weak juu alikuwa anatumia mihadarati, so he's not okay.
Okay, so
I don't know even venye nitaambia madhe home juu itamshtua. Hii kitu itamshtua. And that's why nimekimbia kwanza kwako nikuje nijue the whereabout about my in-law ndio tujue venye tutasaidia.
umekuja kujua whereabouts za Mary after your brother is shot.
Na mimi sikuwa najua kama Mary ameshutiwa pia.
How comes hukunajua kama Mary ameshutiwa?
And that's why nilikufollow. Nikakuja nikakupigia.
Si umesema you knew me earlier. Hizo vitu zote si, I guess kama ulinijua before Mary, tukuwa marafiki back then, meaning kama umenifollow, you have all the information because kila kitu niliweka.
Okay, kila kitu hata kama uliweka, nilikuwa nimesafiri pia.
That's not an excuse because
Nilikuwa nimesafiri na nimeenda ushago. Na ushago pia kukakuwa na shida, sikuwa na hiyo airtime ya kuingia online kuona what's happening.
kwani what kind of work do you do?
Okay, I'm a nurse.
A nurse and unakosa airtime.
Yeah. Yeah, nakosa airtime because I'm dealing with loans. Pia mi nilikopa loan na hata mi kwenda kwangu ushago nilikuwa nimeenda kuuza shamba nikuje niclear because walikuwa wanataka kunibeba.
So umekuja hapa nisaidie brother yako aje?
Venye nimerudi town nikaingia online, I saw everything and that's why nikakimbia kwako.
Okay, unataka nisaidie brother yako
Of course.
aje sasa? Mimi nitamsaidiaje na the same person alikuwa anataka kuua my friend?
Nataka kupata kwanza Mary.
Kupata Mary,
Because what I know, Mary hata hajui kama bwana yake alishutiwa. Another thing, nataka kuona watoto.
hata unajua hata Mary kujua bwana yake alishutiwa, for now that's none of her business.
Okay, but ako na watoto wetu.
That is none. Me, I don't know where David is.
But umesema unashughulikia watoto hapa sahii.
Sijui. Mwenye najua penye yako whereabouts ni Darius, the small kid. Huyo mkubwa sijui penye yako mpaka sahi.
Niko na swali.
Na kama OCS ameshutua, it's even good. Si ati nafurahia, it's good.
Why? Why?
Kwa sababu imagine alikuwa anaenda kuuza testicles za David.
Yeah, it's bad, but still he's my brother.
Ni sawa, utatesha juu ni brother yako. Wewe huoni msichana wenyewe?
Ni msichana wenyewe ndio, na already analipia.
Huoni mtoto analipia nini?
Analipia aka ICU.
Yeah, acha alipia, hata akikufa ni sawa.
Na ni heri watoto wake wamuone tu.
Wamuone kwa nini? Na yeye kama alikuwa anataka niulize hizo testicles zilikuwa ziuze mtu akiwa uhai?
Wamuone before akate kauli.
Swali kwa hapo.
How sure are you alikuwa anaenda kuuza testicles?
See, I saw the messages.
Na kama zinadanganya?
Zinadanganya kiaje na already it was planned.
Saa zingine mimi naweza kuambia, okay, hi, hi Bella. Niko Kamakis, si ndio? Nafanya hii bla bla bla. Kumbe nilikuwa Kamakis juzi na saizi niko Nairobi. So how sure are you?
You can't convince me because mimi hata kama ameshutiwa, hata angepigwa tu ingine amaliziwe kabisa because your brother for real si kubaya, he doesn't deserve to live.
But my brother is dying.
Acha tu akufe.
How can you wish another person to die?
Acha tu akufe. Juu kama okay, ni sawa, I'm a human being, but remember ingekuwa angepata tu Mary kwa kifua.
Are you not a human being?
Sasa mimi ningekuwa naambia nini watu?
I know.
Because I was with Mary that.
I can feel the pain. I know.
Ningekuwa naambia, ningeelezeaje watu?
I feel the pain because wewe ndio ulikuwa na Mary that time.
Yeah, and kumbuka akona plan ya kuuza testicles, ndio huyo ameshoot Mary na amekimbia. Hata ingekuwa vizuri ameshoot na aseme, oh sorry, I was not,
But I know my brother can't do that.
sikuwa ni kushoot.
But your brother cannot do that.
Ah, ah, haezi uza watoto wake, haezi enda kuuza ni ya mtoto wake.
See, you go and watch the videos.
No, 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 no.
Umesema you have been following me. Go and watch the videos and see.
Wachana hizo story, hizo ni story. My brother haezi fanya hivyo.
Si story, something that is there. And it was already planned.
I wish akishakuwa okay, tumwombee arudi alive alafu tunini.
Mi hata siwezi mwambia arudi alive. Mi hata naweza funga na niombe, nifunge nikiomba akufe tu.
Ai, hapana.
Ako imagine I can't.
Be a human.
Juu mimi kitu amenipitishia, imagine ameniongezea mzigo. In my family already niko na mzigo ingine kubwa sana kwa my family. But saa hizo nimeacha na zangu kwanza juu ili ya Mary ilikuwa very emergency, at least akuja tule. Imagine Mary alikaa na hiyo bullet for a week kwa mkono.
Wewe ulikuwa unakaa naye akiwa na bullet. Mbona hukumpeleka hospitali?
Nilimpeleka hospitali, sikuwa na pesa. Nimempeleka akafanywa first aid, there is no way that kwani hiyo bullet itatolewa hivi na mkono?
Mary akwambia alikuwa ameenda mahali, ameolewa mahali, utafute watu kama sisi.
Haiwezi tolewa na mkono. Mimi I knew that. Mimi I knew about your husband that day. Mimi nitafuta watu wa kwao. Natafuta je watu wa kwenu? Na hakuwa na namba.
Kwani Mary alikuwa unconscious?
Okay, hakuwa unconscious lakini namba ameshika kwa akili ni za familia yake, ya sister yake, ya brother yake, ya mamake.
But familia ya Mary na sisi tuko in good terms.
Na namba alikuwa nayo ni ya nini? Ya OCS ya bwana yake. Ndio ameshika kwa kichwa. Yenye anaweza peana hivi bila kuangalia. Simu imeenda, atatoa wapi namba zenu?
Hey, that's not Mary that I know.
Simu imeenda, atatoa wapi namba zenu?
Najua Mary akiwa very sharp.
Ni sawa, Mary ako sharp, mimi sikatai, si ndio?
Yeah.
But then again hapo kuna maswali, kwa nini hakunipatia namba yako? There is a reason. Mnakuanga in good terms na Mary?
Yeah, tunakuanga in good terms.
Na mbona hakunipatia namba yako?
I don't know.
Na kama hakunipatia, there is a reason.
I don't know. But mimi the last time I checked, tulikuwa tunaongea na Mary vizuri sana. Hadi nikiplan kwenda ushago, Mary alikuwa anajua hiyo story yote. So I don't know venye hakupeana namba, I don't know.
Me, you can't convince me that umekuja kuona Mary. You convince me that wewe ni brother yako unakuja kutetea hapa.
So, okay. No, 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 no. Si eti natetea brother yangu ama natetea Mary. Hao watu wote.
Autetei Mary, Mary hata yuko hapa. Mimi hata sioni kama you're feeling Mary. What you're here for, it's your brother asaidike.
Yeah.
Na sasa brother yako anasaidika aje?
First thing, Mary ametuzalia.
Mimi hata siwezi msaidia kusema ukweli.
Kitu ya kwanza nataka kuona watoto.
Watoto wenye brother yako anataka kuua.
Sasa ni nyinyi mtanipea watoto pia.
Sasa mi siwezi kupea mtoto.
Hauwezi, hao watoto ni wawili, huwezi kusema eti uko na mtoto mmoja. How? Mwingine alienda wapi? Na kama brother yangu alitoroka, sawa.
Okay, Mary ako na watoto wawili.
Alitoroka akaenda. Wakati alikuwa anatoroka, hakuenda na watoto, hakubeba watoto mkimwona akitoroka na wao. So you guys are the one who is responsible kwa watoto.
Lakini watoto utawaona. Watoto utawaona maybe. Mi niko tu na Darius twice.
So kumaanisha watoto wako.
No, mi sijui David ako wapi. That I don't know.
Mi bora nimesikia pale watoto utawaona, hata nimerecord.
Darius unaweza muona only if mamake ataniambia you can. But si, ni sawa, we ni shangazi yake.
Lazima nitamwona juu mimi ni shangazi yake
Me, I don't know you.
na mtoto nampenda.
I'm not in your heart. Nijue unampenda genuinely ama unampenda.
Mi nataka mtoto aenda aone baba yake.
Okay, kwani ako guaranteed kuona Oso anaenda kukufa, si ndio?
The last wish. The last wish, my brother is dying.
Thank God. Kama anaenda kukufa, thank God, thank God, akufe, akufe.
But 50-50, ujue anaweza rudi hai bado.
Akufe, akufe.
Anaweza rudi hai.
Anaweza rudi hai. Mimi hata naweza funga saa hizi, naweza niambiwe na Mungu saa hii ukiweza funga nionyeshe tu muone, niambie ukiweza funga for one week OCS akufe. Tafunga. Sikudanganyi. Because mi sijakataa, nimekutana na that person, that was the first time. Angekuwa good person na kama angekuwa na aim kuua Mary, at least angebaki hapo atake hiyo responsibility yote, but mtu ameenda.
Inategemea pia nyinyi mlikuja aje.
Hakuna, si tulikuwa tu wawili, we were not armed. Tungemuumiza. Yes, peke yake ndiye alikuwa armed.
No. Okay, we imagine saizi upatikane na mtu.
You know Mary na
You are cheating. Okay, my brother, I understand and I agree, mlimkuta na alikuwa na cheat. Sijakataa, sawa? Sijakataa kabisa. Shooting, nasema alikosea. Sijakataa pia. Lakini saizi pia na yeye analipia.
Acha alipia hata ikiwa ni kifo na iwe hivyo.
Lakini huwezi muishia death.
I can wish.
Ah, hapana.
Hapo hata Mungu anisamee, I'll wish.
Be a human. Be a human. No. No, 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 no.
Acha hapo human being, kacha nikuwe mnyama, lakini hapo kwa OCS I can wish because that is the first time nimekutana na yeye. Mimi nasema angekuwa good person. Maybe singemjudge kama angemshoot, ningesema ni hasira ilifanya akamshoot, but angebaki hapo.
Abaki hapo aseme sorry. Oh, ni watu wawili wamependana. Imagine mimi my husband anaweza kuja ni shoot, si ndio? It's domestic violence, inaeleweka.
Shooting.
Sawa, ilikuwa violence.
Gun shoot.
Yeah, it was domestic violence. Nini ilifanya mshoot?
Okay.
Si ni hiyo mambo na cheating, it's a domestic violence, si ndio?
Yeah.
Sawa, bwanangu atanishoot ama bwanangu atanipiga leo. Unajua we huwezi kuja kuniambia nitoke kwangu. Huwezi kuja kuniambia nitoke, nita decide.
Yeah, I can't. Very true.
Tukienda na yeye huko bedroom tuongee vizuri, aniambie pole na nisikie. Utanitoa kwangu?
Hapana.
Hautanitoa. But that time bwana Mary kama angekuwa anapenda Mary, angebaki hapo. Abaki hapo mwambie sorry, I was not to shoot you. Then waongee vizuri alafu ashughulikie everything, hizi vitu zote zenye ni burden kwangu sasa. Ashughulikie hizo vitu zote. Hata imagine this thing ingekuwa ilishaisha kitambo.
So ilikuwa
But kutoroka kwake na nini ndio ilifanya kaonekana as bad. Hata si kuonekana yeye ni mbaya tu, naturally yeye ni mbaya.
so we unataka kusema like venye brother yangu alitoroka, unajua shooting maybe hakujua kama ako hai ama amekufa. Lazima angekaa hapo ukae na
Angekaa hapo atake responsibility because anatuacha aje hapo? Umeshoot mtu, kwani unatuacha hapo? So hata ungetukimbiza hospitali.
alikuwa scared. I know my brother.
Sasa wewe unatetea brother yako na ni crime amefanya.
Yeah, lazima nimtetee pia.
Ai, hata kama damu hata Mary ni mtoto wa watu.
Ah, ah, hapana. Damu ni nzito.
Sawa, hata Mary ni mtoto wa watu.
Na that's why bado nafuatilia hadi watoto juu ni damu yetu.
Hakuna kitu unafuatilia. Umefuatilia kwa sababu brother yako ameshutiwa. That's the only thing that imekuleta kwa Mary.
No, si eti the only thing yenye imenileta kwa Mary.
Hata I won't be shocked nikijua leo ndo umejua Mary ameshoot.
Mary, we have been friends.
I won't be shocked. I won't be shocked.
How?
Kwa sababu hizo masiku zote mmekuwa wapi?
Nilikuwa ushago. I told you nilikuwa ushago.
Hakuna cha kukua ushago, hata phone call. Si umetoa wapi namba yangu? Umetoa YouTube, mbona ungetoa YouTube that time unicall uniambie ya niko mahali fulani, mimi ni mtu fulani wa fulani that time.
Si online. Online.
Sasa yenye brother yako ndio ameshutiwa ndio unakuja ana akufe, akufe kwa jina. Amen, akufe, akufe.
Ah, hatusimwombee hivyo.
Mimi naweza mwambia akufe.
Huyo ni mtoto wa watu pia.
Hata matanga anaweza kuja nimsindikishe.
Venye Mary unamwombea asikufe, ndio pia mi naombea brother yangu asikufe.
Huyo namwombea huyo akufe.
Imagine that's your friend and this my brother we are talking about.
Watu wabaya wakufe. Hakuna.
Ako ICU sahii.
Akufe. In the name of Jesus. Amen. Amen.
Alafu kando na hiyo ujue niko na bill ya hospitali.
Akufe. Bilia. Kwa hivyo mimi nisaidie aje sasa? Sasa mimi niko na bill.
Si uko na bibi yake?
So
Maybe kuna saving umesave.
savings gani na bwanako alienda nazo zote? Hata hiyo siku kuna pesa alimtumia, si alienda na simu.
Kwenda na simu haimaanishi amehama na account.
Mimi Mary kuingia kwa hospitali ni because of my fans. My fans ndio wamefanya Mary ameingia hospitali. Kama si wao hata saizi Mary maybe angekuwa na hiyo bullet juu mimi ningemsaidia aje? Ningemsaidia aje?
So Mary anataka kuambia hajui hata account yake, hakuwahi save, yeye na bwana yake walikuwa wanaishi tu hivyo.
Ataenda aje kwa bank? Eh? Ataenda aje kwa bank? We tried to replace the line, they need original ID.
Okay.
ID yenyewe imeenda na nani? So lazima Mary ndiye atoke hapo akuje a replace ID, na ku replace ID it takes time.
Na bwana. Umesema Mary alishutiwa wapi?
Kwa mkono.
Mguu ama mkono?
Mkono.
So hii miguu haingetembea.
Oh, so atembee na bullet?
Si mtafunga, enda eh.
Si ndio? So we ni kama hata una huruma. Na ndio maana hata huyu brother yako siwezi mhurumia.
Ah, brother yangu naye lazima ataishi.
Akufa. Hata sasa naomba tu upokee tu a phone call uambiwe it is done, ameenda.
No, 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 no. No. Haezi kufa.
Nitaweza ruka hapa nikishangilia hata ushangae kwani mimi ni adui.
No.
Akufe in the mighty name of Jesus.
Haezi kufa hiyo nayo.
ID imeenda.
Wakati we unaomba, sisi tunaomba.
Sawa.
Wacha nikwambie, mtu ameshutiwa mkono, si mguu.
Tuone Mungu atasikiza mgani.
Unahitaji pesa, uko na savings. Utatembea uende ureplace, uende ununue ID ati mkono iko na bullet aje?
Oh, so wewe ukishutiwa na bullet kwa mkono saizi, nikwambie utaenda bank bila ID.
Sahii nitaenda bank. Eh, nitaenda.
Utashughulikiwa kwa bank bila ID? That is the question.
Si nitakuwa na wewe?
Utakuwa mimi sasa nitakusaidia aje na una ID?
Umenipeleka. Nahitaji pesa, pesa yangu iko pale.
Sawa, unahitaji pesa but bila ID there is no way they're going to give you the money.
Ah, ah.
I've been there. Mimi nishaenda bank bila ID, nilirudishwa.
No, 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 no.
Hata bado hata wakiangalia bank waone jina ndio hii yako. Hata uonyeshe mimi nishaenda mpaka na picha ya ID nikamwambia ndio hii picha yangu ya ID. Nifungulieni, they refused mpaka uende na physical ID.
So hadi M-Pesa ilikataa.
Si sasa bwana ameenda na simu, ni nini uelewi?
Kuna kuswap line. Kuna kuswap.
Kuswap aje sasa? Do you think that we do not try everything on our nini?
I think naweza access nini account number yangu nikiwa na hii simu yangu. Nikiwa na hii line yangu yenye niregister na bank. Na nikiaccess hapa haitaniitisha original ID.
Niulize, una access aje? Simu imeenda. Ni nini uelewi?
Sikia.
Simu imeenda.
Okay.
Si ndio? Ameenda na simu, ameenda na ID. Mimi mwenyewe nilienda kwa replacement ya line. I wanted to replace. I was asked for the ID.
Nimeshindwa. Tumetry ku replace Google account na hii simu yangu ya Mary. The code inatumwa kwa line ya Mary. Tungeingia kwa Google account yake at least hata tupate namba yenye inaweza tusaidia. No way. Sasa ni sahi tungoje Mary atoke. Aende replace ID, aweze kuaccess vitu zake back.
Okay, so si umesema saizi Mary at least ako sawa. Si kama brother yangu.
Mary ni kitu imebakia ni daktari tu wa mfupa amuone. Yeah, that's all. Na amuone atuambie what action we're going to take.
Kumaanisha hata ana nini?
Atuambie kama.